Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii imelitaka Shirika la Utangazaji Tanzania TBC kufikisha huduma zake za matangazo kwenye maeneo 7 ambayo Tanzania inapakana na nchi jirani ili kuwapa fursa ya kupata habari zinazohusu nchi yao Watanzania waishio maeneo hayo ambao wengi hupata matangazo ya vyombo vya habari vya nchi jirani. Kufuatia wito huo wa kamati hiyo, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Innocent Bashungwa anasema
Haiwezekani serikali tufanye jitihada kubwa ya kuweka miundombinu na huduma nzuri ya TBC, TV na redio, alafu wakapata wachache, kwa sababu lengo la serikali ni kuhakikisha mambo mazuri yanayofanywa na serikali na utekelezaji wa shughuli za maendeleo, Watanzania wanapata haki ya kupata habari iliyo sahihi ya uhakika kupitia TBC yetu. Kwa hiyo tutaendelea kuhakikisha hata wananchi vijijini wanapata usikivu wa TBC vizuri.
Bashungwa amesema wizara yake inaangalia uwezekano wa kuziunganisha taasisi za Baraza la Sanaa la Taifa BASATA na Bodi ya Filamu zilizo chini ya wizara hiyo ili ziweze kufanya kazi kwa ufanisi.
Mnakotaka twende na ushauri na maoni mnayotupa na vision tulionayo ya kuinua tasnia za sanaa nchini, tumeona pia hata muundo wa hizi taasisi tuuangalie. Je, hiyo vision tunayojadili hapa, taasisi hizi na weledi kwa namna zilivyoundwa kutupeleka huko? Kwa ndo maana tunajadili zikiunganika zitatupa weledi zaidi ama sio.
Kamati hiyo kupitia mwenyekiti wake Stanislaus Nyongo ikaona ni muhimu kwa TBC kupata haki miliki ya kuonyesha ligi za soka za nyumbani.
Sasa utangazaji na uonyeshaji wa hizi ligi tulitegemea TBC ambacho ni chombo cha serikali kineemeke. Haiwezekani infrastructure ikasetiwa na serikali alafu sisi tukazubaa kidogo katika kuvuna, akaja akavuna mtu mwingine. Ligi yetu imekuwa ya 8 Afrika, umaarufu wake ligi ya 8. Sasa ligi yetu imekuwa imepata umaarufu Afrika na inaonekana kwenye vyombo kupitia vyombo binafsi. Sidhani kama ligi ya Uingereza eti inarushwa ligi ya Uingereza afu serikali ya Uingereza hainemeki chochote. Kwa hiyo tunasema Mheshimiwa Waziri, hili uliingilie kati kwa kupata his right. Hatukatai watu binafsi kuonyesha, wanaweza kuonyesha, lakini kuwe kuna, hata kama anaonyesha mtu binafsi basi kuna kuwa na mazingira ambayo serikali inaneemeka na hilo.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Hassan Abbas akasema suala hilo la TBC kuonesha ligi za ndani litafanyiwa kazi.
Na yapo maelekezo ambayo wameyatoa, sisi wizara tumeyapokea na tutayafanyia kazi. Kwa mfano kwa sasa pia wametaka tuanze kuangalia utaratibu wa shirika letu la utangazaji kwenye kuonyesha mipira, mechi za soka na nyinginezo, na hilo tunalifanyia kazi. Tutakaa na wadau kuona kanuni na taratibu zikoje, kwa sababu ziko mechi ni za level ya FIFA, kuna mechi ni za CAF, lakini ziko mechi ni za kwetu Ligi Kuu ya Tanzania na mashindano mbalimbali. Haya yanawezekana kabisa shirika letu ambalo kisheria ndilo ambalo linatangaza nchi nzima na ndilo ambalo linapatikana kwenye visimbuzi vyote au kwa maana ya decoder zote. Kwa ni muhimu Watanzania wakapata fursa pana zaidi ya kuangalia ligi zao na michezo mbalimbali ambayo nchi yetu kisera inaisimamia na kisheria. Kwa hiyo haya ni sehemu ya maagizo ambayo tunakwenda nayo, lakini kimsingi waheshimiwa wabunge wameridhishwa sana na maendeleo ya mradi huu wa studio, lakini wameridhishwa sana pia na maboresho yanayoendelea kwenye TBC.
Grace Semfuko, Maelezo TV, Dar es Salaam.